Wananchi wa kijiji cha Magoda wilayani Njombe wameomba serikali kwa kushirikiana na wataalamu wa ardhi na mipangomiji kufika kijijini hapo kutoa elimu ya ardhi kufuatia baadhi ya viongozi wa kijiji na wananchi kushindwa kufanya shughuli za maendeleo na kuishia kushinda katika mabaraza ya ardhi kuhudhuria kesi.
Yeye ndio msimamizi halali wa yale maeneo. Lakini kwa kanda za kwetu huku elimu hii bado ni kama haijafika. Unakuta mtu labda anakuwa na shamba kifamilia, halafu zile taratibu za mirathi hawazifuati. Kwa hiyo inavyokuja kuonekana, unapokuwa unashauri wanakuwa kama waelewi, bado wana ile mfumo wa zamani ule wa kutoa hukumu. Wanajua kwamba tunavyopeleka shauri langu lazima leo itaonekana kuanzia sasa ni mali yangu au sio mali yangu halali. Kwa hiyo inatupa ugumu sana kwenye usuluhishaji migogoro hii, kwa sababu tunatakiwa tuwe na muda tena wa kutoa elimu kwanza, namna gani mtu ambavyo ataelewa, na ndivyo tulivyowezeshwa na halmashauri ya mji.
Wakazi hao wa kijiji cha Magoda akiwemo Bwana Gideon Mwautenzi wamesema hayo muda mfupi baada ya baraza la usuluhishi kata ya Uwemba kutupilia mbali shauri la kuporwa ardhi ekari moja mali ya Bwana Maulus Msigwa na kikundi cha jumuiya ya watumia maji pamoja na viongozi wa kijiji akiwemo mwenyekiti na mtendaji.
Twa Gideon Steven Mwautenzi. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Umoja ni Nguvu cha Magoda ambacho kinasimamia mradi wa maji ya bomba. Tulibahatika kukodi shamba la kijiji. Tarehe 31 tulienda kulipanda hilo shamba. Baada ya tarehe 5 tulianza kupata summons kwamba mimi na wanachama wangu ni washtakiwa tumevamia shamba la ndugu Maulusi Msigwa. Kwa mujibu wa sheria ya nchi hii, ukipewa summons ni lazima ufike uripoti kwenye baraza la kata au chombo chochote kilichokuita. Baada ya kusomewa shtaka na mlalamikaji kwamba mimi na wenzangu tumevamia shamba, kwa mujibu kama mwenyekiti nimeweza kukana kwamba shamba lile hatujavamia, sisi tumekodi kijijini. Sikupaswa kuwa na maswali maelezo marefu ya kueleza kwamba nitoe historia ya kiundani. Juu ya kutoa historia ya kiundani ni swala la kijiji. Kwa hiyo mimi na wanachama wenzangu ni wateja wa kijiji. Nishukuru busara za mwenyekiti wa baraza na wajumbe, baada ya kuchukua maelezo kwa kina, kumsikiliza mlalamikaji na niaba ya miongoni mwa mimi ambaye ni mshtakiwa na baadhi ya wajumbe waliotoa ushauri, baraza kusema kwa vile kesi ipo ngazi nyingine ya kata ya baraza kuu la mahakama Iringa, kwamba hawawezi kutenga shauri lisikilizwe na baraza dogo. Kwa hiyo wameamua kulisitisha jambo hili mpaka iishe kesi kwenye baraza kuu, mahakama kuu ya Iringa. Akipata ushindi basi aweze kutufungulia kesi sisi upya. Na pale mimi ningeweza kueleza mengi. Mimi nilikuwa ndio mwenyekiti wa kijiji 2014 mpaka 19. Mgogoro huu nilikuwa nao. Huyu bwana tulikwenda nayo baraza la ardhi, kesi alishinda. Nikaenda nayo mahakama kuu Iringa, kesi kule ule hukumu aliyopewa ikafutiliwa mbali. Alipaswa aifungue kesi upya. Iringa ile kesi iliisha tarehe 8 mwezi wa 4 2022. Lakini alijivutavuta kufungua kesi. Akaja akafungua kesi, tumeenda baraza la ardhi tarehe 11 mwezi wa 7. Na ile kesi tuliikana baraza la ardhi ya wilaya, tukasema hii kesi iliambiwa ianze upya. Katika kuanza upya tulivutana vutana, tukapangiwa tarehe nyingine tarehe 9 mwezi wa 8. Ndipo mwanasheria wake aliposema kwa mujibu wa maneno ya walalamikaji, hii kesi haipaswi kusikilizwa kwenye baraza la ardhi, inapaswa kwenda kusikilizwa kwenye baraza la Iringa. Kwa hiyo kesi pale ilifutwa. Sasa anavyorudi tena huku kwetu kututafuta sisi, ni kama amekosa mwelekeo wa kwenda mbele, anarudi nyuma kukusanya nguvu upya. Kwa msimamo wa baraza na msimamo wa mtendaji, hata kama ni mshtakiwa kwenye kesi hii, na msimamo wa mwenyekiti alivyoeleza, hata kama ni mshtakiwa kwenye kesi hii, wametoa mwanga mzuri kwamba ni mali ya kijiji, kikundi cha Umoja ni Nguvu sio watuhumiwa, sisi ni wateja wa kijiji. Mimi binafsi nadhani niishie hapa na wenzangu waliopo wataweza kuongeza nyongeza ya haya niliyoyasema. Asante.
Imeelezwa kwamba pia kulikuwa na mali ambazo zilikuwemo kwenye hayo maeneo na nyinyi mmeziharibu baada ya kukodishwa.
Kwa kusema ule ukweli, kwa kumuogopa Mungu, lile shamba lina matunda. Hakuna tunda hata moja lililong'olewa, matunda yapo.
Tambulishe kwa jina, naitwa Edgar Gottlieb Mgani, mwenyekiti wa kijiji cha Magoda. Naomba kuwaaminisha wanakijiji cha Magoda, shamba lililokodishwa nililokodisha ndio mimi mwenyekiti wa kijiji cha Magoda.
Na ndio msimamizi wa mali za kijiji. Shamba nililokodisha mimi ni mali halali ya wanakijiji cha Magoda na ni mali halali ya serikali ya Magoda. Haya yote yanayoibuka haya, hata hapa tulipofika baraza la kata, huyu mtu tulishafika naye hapa, serikali yangu ya nyuma tulifika na tulishindwana. Na ninashangaa kuona tena anatuleta hapa wakati mtu huyu tulishashindwana tayari. Jambo hili ninavyolizungumzia saizi hivi, kama mwenyekiti wa kijiji cha Magoda, tayari nimeshapokea notice ya siku 90 kwenda kujibu kesi yangu mahakama Iringa. Nimeshindwa kuijibu kesi hii maana huwezi kutenga shauri juu ya shauri. Kwa hiyo nimeheshimu maamuzi ya mahakama ya Iringa. Ndicho ninachokisubiri mimi mpaka sasa.
Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wageni ambao wanakaribishwa kwenye vijiji kwa wasumbufu. Pengine mnaweza kusema nini kama serikali kwa watu wasumbufu kama hao?
Moja kwa moja mimi nasema hawa Watanzania wote tunaoishi Tanzania ni wazalendo. Ila ni Watanzania wachache ambao si wazalendo na hawaipendi nchi yao. Ndio maana nafika mahala wanaanza kufika mahala wanahozi mali za serikali. Jambo hili halikubaliki kabisa. Tujifunze kwa Watanzania wote.
Na kwa nini mmeendelea kulitumia eneo, kwa nini mmekodisha eneo ambalo lina maelekezo au notice kutoka Mahakama Kuu, au mlikuwa tayari mmeshajipatia uhalali kwamba ni la kwenu?
Kulingana na maamuzi ya mahakama kwamba aliambiwa akafungue ile kesi upya. Mpaka saa hizi ninavyozungumza ile kesi halina stop order, bado ni mali halali ya kijiji cha Magoda. Ndio maana nimekodisha kama mwenyekiti wa kijiji cha Magoda.
Ni eneo la ekari ngapi?
Nimekodisha ekari yenye ukubwa wa ekari 1.25
Na ndio linalolalamikiwa.
na ndilo linalolalamikiwa.
Mwenyekiti wa baraza la usuluhishi kata ya Uwemba ameeleza kuwa kutokana na kijiji hicho kuwa vinara wa migogoro ya ardhi, kwa sasa hawatoi hukumu bali usuluhishi, ambapo pia ameeleza sababu ya kutupilia mbali shauri hilo la bwana Maurus Msigwa.
Tunashauri katika shauri hili tulivyoliangalia, kwanza moja tumeona ni la wananchi wa Magoda ni wengi, wamekufika hapa ni wengi, na mgogoro mwenyewe tulivyoangalia kwa pande zote mbili tumeona si mara ya kwanza leo, umekuwa ni wa muda mrefu. Lakini mojawapo kwenye maelezo ya mlalamikaji anavyolalamika anadai imeonekana kwamba ile shauri liko Mahakama Kuu Iringa, na tena shauri hilo tena anakuja kulianzisha na moja huku tena. Tumejaribu kuliangalia kwa kina, tumeona kama inakuwa ni moja ya usumbufu. Kwa hiyo inatupa ugumu sana kwenye usuluhishaji migogoro hii, kwa sababu tunatakiwa tuwe na muda tena wa kutoa elimu kwanza, namna gani mtu ambavyo ataelewa, na ndivyo tulivyowezeshwa na halmashauri ya mji kwamba.
Kwa upande wake bwana Maurus Msigwa yeye amezungumzia mgogoro huo wa ardhi.
Mimi kwangu bado nilikuwa siridhiki, kwa sababu hii ni kesi mpya. Hii kesi mpya itakiwa isikilizwe, na wanasema kikundi kimesajiliwa kwa maji, kwa ajili ya maji, sio kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo serikali ya kijiji cha Magoda inatumia kikundi hicho cha maji kunyang'anya ardhi kwa watu. Kuna mtu mmoja anaitwa Victoria Sakilasi alinyang'anywa eneo lake likiwa ndani na mahindi na viazi na limelimwa kwa kutumia kikundi hicho hicho, kikaenda usiku kikapanda. Hivyo hivyo kwangu mimi kama Maurus Msigwa, shamba langu lina matunda pears, kuna apples, halafu kuna parachichi kama 4, limeporwa, ametumia nguvu kwenda kulipanda wakati mimi nimeshasafisha. Sasa ndichokuwa nataka baraza, kwa sababu saa hizi matatizo yote ya ardhi yanaanzia baraza la kata. Baada ya baraza la kata mnakwenda baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka wanipe barua niende baraza la ardhi na nyumba la wilaya kwa ajili ya utatuzi wa kesi hii, pamoja na kwamba kesi nyingine iko mahakama kuu Iringa. Hii ni mpya, upya wake kwa sababu kuna watu wamevamia mle mkiwa na mali zangu na matunda mengine wameyang'oa, hayapo. Kwa hiyo nilitaka hii kesi iende kule ili nikafungue kesi na nyingine.
Ulikuwa hujui kwamba eneo lilo wamepewa na serikali?
Nilikuwa sijui, kwa sababu mimi nililima mwenyewe. Nilivolima nikavuna mahindi, nikaanza kulitengeneza kwa ajili ya kupanda. Wametengeneza, wamemaliza, serikali ya kijiji ikaingilia kati, kama alivyokuwa naeleza kwenye baraza kwamba wao wamekodi kwenye serikali ya kijiji, na serikali ya kijiji haina mashamba, na ukienda hata maliasili Ukaulize kwamba Magoda kuna ardhi ya serikali, watakukatalia.